Tunakwenda kuomba pamoja.
We are going to pray together.
Ninawakaribisha wanaotufuatilia kwa njia ya Facebook Live
I invite all people who follow us through Facebook
kutoka mataifa mbalimbali,
from different nations.
wanaotufuatilia kupitia YouTube,
Those who follow us through YouTube
wanaotufuatilia kupitia DVD.
and those who follow us through DVD.
Tunawakaribisha tena muda huu,
I invite you also in this time.
ni muda mwingine tena wa kumsikiliza Mungu.
It's the other time to listen to God.
Tuombe pamoja.
Let's pray together.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru tena muda huu,
Father, in the name of Jesus, we thank you once more
tumepata neema na kibali mbele zako.
that we have got grace and favor before you.
Tunalibariki jina lako jioni ya leo,
We bless your name in this evening.
tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako kuliko miungu yote.
We glorify your name. We lift high your name than any God.
Tunaomba kwa ajili wanaofuatilia
We pray for those who follow us through social medias.
kupitia tunaomba neema yako iliyoko hapa iwe pia kule kwao,
May the presence of this grace touch them as well.
kwenye taifa lolote wanapofuatilia,
In any nations who follow us, may your hand be there.
mkono wako uwe pamoja nao. Damu isinene mema kwenye mbingu zao,
May the blood of Jesus speak of good in their heaven,
damu isinene mema katika ardhi yao, katika damu ya Yesu.
in their land. In Jesus' name, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru tena Mungu kutupa nafasi nyingine.
We thank God once more for this chance.
Leo ni siku ya saba,
Today is the seventh day.
ni kama siku zimeenda kwa haraka zaidi,
It's like days have run a little bit
kwa sababu neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi.
because the grace of God has been together with us.
Nashukuru kwa ajili ya kundi jipya kwenye mtandao wa Facebook.
I'm still very thankful for the new group within Facebook.
Nimepata mshangao mkubwa.
I'm still amazing.
Nimeona mataifa mbalimbali wakitafuta kufuatilia huduma yangu.
I've seen different nations anxious about my ministry.
Nimeona wengi kutoka Korea,
I've seen the majority from Korea,
kutoka Ufaransa na Ubelgiji, kutoka Marekani, Afrika Magharibi.
France and Belgium, America, West Africa.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
I glorify the Lord for that.
Ninawakaribisha tushiriki meza hii takatifu pamoja.
I just invite you to share this table together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tumekuwa na ujumbe umekuwa ukisema habari za damu ya Yesu
We have a message which we are speaking about the blood of Jesus
katika maeneo ya uchumi,
in the economy sphere,
hasa majira haya siku za mwisho.
especially in this particular end of times.
Ni nyakati za hatari.
It's a dangerous times.
Tumesikia mambo mengi yaliyo mabaya zaidi.
We have heard a lot which are tragic.
Ni nyakati watu wanatafuta pesa kupitia nguvu ya miungu.
It's a time people seek money through the power of gods.
Kuna mambo ya kafara
There are the issue of sacrifices of different things.
ya aina mbalimbali. Ndio maana Mungu ametufundisha habari za damu ya Yesu.
That's why the Lord has taught us on the issue of the blood of Jesus.
Mahali popote inapofanyika ibada ya miungu,
In any place where the God's service is done,
nguvu ya ushindi lazima damu ya Yesu ifanye kazi.
the victory power needs the blood of Jesus to work.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord Jesus.
Tunataka tupate ujumbe wa siku hii ya leo.
Just want to see the message of particular, just want to see the message of this particular moment.
Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema hivi:
Our message today says,
ili ufanikiwe kiuchumi,
for you to succeed economically,
tanguliza kusudi la Mungu.
put forward the God's purpose.
Ili ufanikiwe kiuchumi,
For you to succeed economically,
tanguliza kusudi la Mungu.
put forward the God's purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kila mwanadamu aliyoko duniani
Every human being in this universe,
yupo kwa kusudi.
he is there for the purpose.
Mungu anapomfuata mtu,
Once God goes to a person,
haangalii ana haja gani.
he never look on which demand the person can have.
Wakati mtu anaomba sana,
By the time a person is highly praying
kwenye changamoto yoyote,
in any challenge,
Mungu cha kwanza anaangalia kusudi lake ndani yako.
What God focuses is all about the purpose, His purpose in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kumbukumbu la Torati 8:10, 19.
The book of Deuteronomy 8, chapter 8,
10, 19.
Verse 10 to 19.
Na 8:10 hadi 19.
8 mpaka 19. 8, 10 na 19. Amen. Neno la Mungu linasema, na wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi.
Kumbukumbu la Torati 8:10.
Amen. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati 8:10.
Hadi 19.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Amen.
Amen. After you eat and are full, give praise to the Lord your God for the good land he gave you. Make sure that you never forget the Lord or disobey his laws and teachings that I am giving you today. If you always obey them, you will have plenty to eat and will build good houses to live in. You will get more and more cattle, sheep, silver, gold, and other possessions. But when all this happens, don't be proud. Don't forget that you were once slaves in Egypt, and that it was the Lord who set you free. Remember how he led you in that huge and frightening desert where poisonous snakes and scorpions live. There was no water, but the Lord split open a rock, and the water poured out of you could drink. He also gave you manna, a kind of food your ancestors had never been heard about. The Lord was testing you to make you trust him, so that later on he could be good to you. When you become successful, don't say, "I am rich and I have earned it all myself." Instead, remember that the Lord your God gives you the strength to make a living. That's how he keeps the promise he made to your ancestors. But I'm warning you, if you forget the Lord your God and worship other gods, the Lord will destroy you just as he destroyed the nations you fought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatoa maonyo.
God provides some precautions.
Tumetembea hapa tukijifunza, leo ni siku ya 7.
We have worked here learning. This is the seventh day.
Na tumekuwa na maombi ya aina tofauti.
And we had variety of prayers.
Kila kitu ambacho tumeomba kimefanya kitu fulani kwenye maisha yako.
Everything we prayed for, it has made a certain thing in your life.
Kuna vitu utaona vinatokea hatua hadi hatua.
There are things now you will see that they are going to happen step to step.
Kila kitu ambacho tumeomba kimezalisha kitu ulimwengu wako wa roho.
Everything we have prayed for, it has produced a certain thing within your spiritual world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ule mji wa Yeriko ulizungukwa kwa siku 7.
The Jericho city was rounded for 7 days.
Siku ya 7 ulianguka.
At the seventh day, it fallen.
Lakini kila siku ilifanya kitu tofauti na siku nyingine.
But every day had something to do different with the other day.
Utimilifu ulionekana siku ya 7.
The fulfillment, the accomplishment was seen during the last day.
Kila ambacho tulikuwa tunajifunza na kuomba kilikuwa kinafanya kitu kwako.
What you were learning and pray for, it was making a certain thing in your life.
Utaanza kuona matokeo tofauti kwenye maisha yako.
You are going to see the different impacts within your life.
Sasa Mungu anakupa maonyo mapema
So God is now providing different warnings earlier that you will prosper,
kwamba utafanikiwa, utakuwa na maisha mazuri.
you will have good life.
Lakini ndani ya hayo maisha mazuri
But within such kind of the better life,
lazima uchukue hatua.
you must take some steps.
Usipochukua hatua,
If you won't take steps,
Mungu anaweza akaharibu kila kitu.
God can destroy everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maana amesema ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri
Because he has said he's the one who gives us the strength to get rich
ili kutimiza makusudi yake kwako
so as to fulfill his purpose within you,
yaliyofungwa kiagano.
which were tied by the covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mungu anafanya kwa kusudi.
So God is doing purposely.
Haangalii tu unahitaji,
He never focused on your demands.
lakini anaona yeye atapata nini kwenye hicho.
But God focuses on what he is going to get from what you are asking for.
Ndio maana akamwambia Israeli, chukua tahadhari
That's why he told Israel nation that you have to go with precautions.
kwamba kusudi la haya ni hiki,
That the purpose of everything is all about this.
kusudi langu
It is his own purpose.
mkifanikiwa mniabudu,
Once you get success, make sure you worship me, glorify me.
mnitukuze. Sasa ikienda tofauti na hivyo,
So if it will go different with that purpose of the life,
Mungu anasema nitaleta adhabu kwenu.
God says that He will provide the punishment on you.
Anasema nitawaadhibu kama watu wa mataifa.
He said that He will punish them as the people of nations.
Kwa hiyo kufanikiwa ni hatua ya kwanza,
So being successful is a first step.
lakini utaishije baada ya kufanikiwa ni kitu kikubwa zaidi.
But how to live after being successful is something bigger.
Ukijisahau, ukawa na kiburi, mimi ni bora,
Once you forget and get proud and say that I'm more better than others, I'm so wise.
nina akili zaidi, Mungu anasema alichokiweka na kiondoa,
God says that what He has granted you, He takes it away
maana umeenda nje ya makusudi yake.
because you have gone astray with His purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tuanze kuangalia mfano mwepesi.
I just want to pass through different simple examples.
Isaya 45:1 hadi 6.
The book of Isaiah 45, verse 1 to 6.
6.
Neno la Mungu linasema Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, pate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Amen.
Amen.
Amen. The book of Isaiah 45, verse 1 to 6. The Lord said to Cyrus, his chosen one, I have taken hold of your right hand to help you capture nations and remove kings from power. City gates will open for you, not one will stay closed. As I lead you, I will level mountains and break the iron bars on the bronze gates of cities. I'll give you treasures hidden in dark and secret places. Then you will know that I, the Lord God of Israel, have called you by name. Cyrus, you don't even know me, but have called you by name and highly honored you because of Israel, my chosen servant. Only I am the Lord. There are no other gods. I have made you strong, though you don't know me. Now, everyone from east to west will learn that I am the Lord, no other gods are in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tutafakari pamoja hapo.
I just want, let us meditate together.
Tunaona nguvu za Mungu kubwa zikifanya kazi
You have seen the great power of the Lord working
kwenye maisha ya Koreshi.
in the life of Cyrus.
Amefanya kazi kubwa sana Mungu.
God did a great work.
Lakini nataka tuangalie pointi ya msingi sana.
I just want to check on the important point.
Mungu anasema haya yote niliyoyafanya,
God said, all things I did
nimepita mbele yako, nimeshughulikia wafalme,
have passed before you and deal with the kings,
nimeshughulikia milango ya wafalme,
and I dealt with the gates of the kings,
nimeshughulikia kila kitu.
and I dealt with everything.
Anasema kusudi la haya yote ni kwa ajili ya Israeli.
But he talked to Cyrus and said, the purpose of all things I did is just because of Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hebu chukulia Israeli ni mimi
Just take an example that an Israel is me,
na huyu ni Koreshi.
and this is Cyrus.
Sasa Mungu anataka afanye kitu kwa Israeli,
Then God wants to do a certain thing or miracle to Israel.
na mlango aliyouona unaofaa ni kupitia hapa kije hapa.
And God, the door which he seen that it is, pardon?
Mlango upitie, yani mlango wa kupitishia hizo baraka zinatoka hapa zinakuja hapa.
And the blessing door, what God has seen, is about to pass from me, then direct to my neighbor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa huyu anaweza akajivuna sasa,
Then this can get proud that I am rich,
mimi ni tajiri, mimi ni bora kuliko huyu, mimi niko vizuri, huyu hana akili, hana maarifa, hawezi kutafuta.
I am better than this, I'm so good, this has no wisdom, no knowledge, he cannot find, cannot search.
Alafu Mungu akaangalia mbinguni, alichopewa si chake, ni cha huyu.
Then in the heaven, God focuses and see what he has been given. It does not belong to him, it belongs to the neighbor here.
Shika ingawa hukunijua.
The Lord says that I touched you though you never knew me.
Kwa hiyo Koreshi alikuwa hajaokoka,
So Cyrus was unsaved.
hakumjua Mungu wa Israeli.
He never knew the God of Israel.
Lakini Mungu alipotaka kumbariki Israeli,
But by the time God wants to bless Israel, he went to Koresh.
akamfuata Koreshi, akampa nguvu ya kutawala mataifa yote.
He given him power to rule all the nations.
Mataifa yakaleta kodi kwake,
All nations brought taxes to him.
na kilichokuwa kwake ni kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa Israeli.
So what was within Cyrus was purposely for the Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bila shaka hapo umeelewa kitu.
I hope you have understood something there.
Mungu anaweza kukufanya kuwa mlango wa pesa, lakini wewe sio za kwako.
God can make you as a door for money, to get money, but those money does not belong to you.
Na ili Mungu akusaidie na wewe, kama anataka kuleta milioni 1, analeta milioni 10, utoe fungu la 10.
And for God to help you, He can bring 10 millions for you to pay a tithe which is calculated as 1 million.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Au kuna saa anasema nimeleta hizi milioni 5, lakini zinapita njia,
Sometimes God can provide 5 million, but they pass on your hands.
huna hata shilingi 100 yako.
You have not even a single 100 there.
Unapotii kile, anafungua milango mipana kwa ajili yako.
Once you obey, He opens the wide gates for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni shule muhimu sana kwenye msimu mpya wa kiuchumi.
This is a very important school in this economic season.
Mungu ataangalia mioyo ya watu
God will look on the people's hearts.
mahali popote ulipo, kwenye taifa lolote.
Wherever you are, in any nation,
Mungu anaweza kukufuata wewe kwa ajili ya mtu mwingine,
God can follow you just because of other people.
labda kwenye kanisa lako au kwenye taifa lako au kwenye taifa lingine.
Maybe in your church, or even in your nation, or even in the other nation.
Mungu anachoangalia, anafanya kusudi lake kwako.
What God focuses is all about the purpose within you.
Kwa hiyo wakati unatafuta kufanikiwa,
By the time you are running for success,
kitu cha kwanza tafuta kusudi la Mungu ni nini kwenye hizo baraka,
the first thing you have to seek what is the God's purpose within those blessings, so that the blessing could stay, and God, so that God cannot take them away.
ili baraka zikae, Mungu asiziondoe. Maana Koreshi asingemwelewa Mungu angeziondoa.
Because if Cyrus could not understand God, God could take them away.
Tuangalie mfano wa pili.
Let's see the other example.
Ezra 2, Ezra 1:1-2. Kitabu cha Ezra
The book of Ezra, chapter 1, verse 1 to 2.
1.
Neno la Mungu linasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbingu amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu uliko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Amen.
Amen. The book of Ezra, chapter 1, verse 1 to 4. The Bible says, years ago, the Lord sent Jeremiah with a message about a promise for the people of Israel. Then, in the first year that Cyrus was a king of Persia.
Asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nimempenda kidogo Koreshi.
I have really loved Koresh.
Biblia inasema Koreshi hakumjua Mungu,
Cyrus. The Bible says Cyrus never knew God,
ila Mungu akamfuata akamfunga mshipi.
but God went and tied him.
Alifanya mahusiano naye.
He made a relationship with Cyrus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Mungu alisema amemwandaa Koreshi kwa ajili ya kazi yake.
So God said he has prepared Cyrus for his work.
Na tunaona Koreshi Mungu alichosema Anasema Mungu ameniagiza.
And what Cyrus said is that God has sent him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na anasema Mungu amenipa kumiliki falme zote
That God has given me to rule all over the nations,
na mafalme zote na mataifa yote.
kingdoms and nations, and all nations.
Lakini anajua kusudi la hayo akajenge hekalu Yerusalemu.
And he got to know that the purpose of what he has been given is to build the temple in Jerusalem.
Mwambie rafiki, sikia hiyo.
Tell your friend, my friend, hear that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwambie Koreshi alisikia, je wewe?
Cyrus heard, what about you?
Haleluya, haleluya. Wakati natafakari nimepata ushangao kidogo.
By the time I was meditating, I was totally amazed.
Mtu ambaye hajaokoka
A person who is not saved,
anamtumikia Mungu kwa uaminifu
he serves God faithfully.
na anasema Mungu wa Israeli
And he says that the God of Israel,
hakuwa Mungu wake,
that means it was not his God.
lakini akajua amempa utumishi
But he knew that he was made by him being a servant.
na akaenda akaifanya ile kazi.
And he went and worked upon what has been said.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wewe uliopo kanisani ni zaidi,
For you who you are in the church, you are more than that.
uliooshwa kwa damu ya Yesu,
He was cleaned by the blood of Jesus
unayemwabudu Mungu aliye hai
and worship the living God in spirit and truth.
katika roho na kweli. Mungu atakushangaa sana
God will wonder at you
pale ambapo humuelewi.
by the time you don't understand him.
Ameleta kusudi lake kwako
He has sent the purpose in you
na anataka kubariki ili agano litimie.
and he wants to bless you so that the covenant could be fulfilled.
Lakini akiangalia moyo wako,
But by the time he watches in your heart
unaangalia nyumba yako,
and your house,
inaangalia hela kusomesha watoto,
your heart focuses on your house and the money for tuition fees.
inaangalia niwe na maisha mazuri.
Your heart focuses on having the better life.
Maana Mungu anaangalia moyo wako.
God focuses on your heart.
Je, huo moyo upo kwenye kusudi?
Is that heart within the purpose?
Ndio maana Biblia ikasema mnaomba vibaya
That's why the Bible has said that we are praying badly
ili mtumie kwa tamaa zenu.
so that we can use them for our greediness.
Sasa Mungu akiona moyo wako haujaelekea kwake,
So if God will focus in your heart and see that your heart, it is not belong to his side, then he can limit.
anaweza kazuia. Mungu atusaidie sana.
May God help us more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini majira ya siku ya mwisho ni majira ya hatari.
But the end of time season is a very tragic time.
Kuna mambo mengi ya hatari.
There are so many tragic things.
Tumeona jinsi Mungu anampigania Koreshi.
We have seen how God was fighting for Cyrus.
Alitumia nguvu kubwa sana
He used a lot of energy
kusudi lake litimie.
for the purpose of accomplishing his purpose.
Sasa kwenye nyakati za siku za mwisho kuna mambo magumu zaidi ya kule.
So in the end of times, there will be a very difficult things than that.
Ndio maana Mungu akasema utukufu wa mwisho wa nyumba yake utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
That's why God said that the last glory of his temple will be greater than the former.
Alijua siku za mwisho ni za hatari,
He knew that the end of time season will be dangerous times.
kuna mambo magumu yatatokea,
There are very difficult things will happen.
watu watatumia miungu kwenye mali.
People will use gods in their properties.
Sasa Mungu naye aliona kabla,
So God saw before.
anasema kwa ajili ya kanisa
So for the church
nimeandaa nguvu kubwa sana
that has prepared a very, very great power of helping them to succeed.
ya kuwasaidia kufanikiwa. Na anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu.
And he says, money belongs to him and gold belongs to him.
Na alikuwa anasema wazi kwenye kitabu cha Isaya 45, mimi ni Mungu, hakuna mwingine,
And he was saying openly in the book of Isaiah 45 that I am the God, there is no the other God.
hakuna mwingine.
No any other.
Mungu anaposimama hakuna miungu ya kumzuia.
Once God stands, no any other God to limit him.
Alipofika kwa Wafilisti,
By the time He reached to the Philistines.
kulikuwa na miungu ya Dagoni.
There was the gods of Dagon.
Alishughulikia mara moja, kwa sababu ni Mungu wa miungu.
He dealt with it because he's the God of gods.
Alijua majira ya hatari yanakuja,
He knew that the tragic time is coming.
ameandaa nguvu kubwa kwa ajili yako.
Then he has prepared a very powerful power for you.
Nataka nikutie nguvu mahali ulipo,
I want to encourage you wherever you are.
unayefuatilia mafundisho haya kupitia Facebook, kupitia YouTube, nataka nikutie nguvu kwa Bwana.
The one who follows this teaching through Facebook, YouTube, I want to encourage you in Jesus' name.
Haijalishi unapita wapi,
No, it does not regard where you are passing.
haijalishi una vita kiasi gani,
It does not matter which battle, what kind of the battle and what level of the battle is.
Mungu alishaona hiyo, ameandaa nguvu kwa ajili yako.
God has already seen that. He has prepared power for you.
Tafuta kusudi la Mungu ni nini.
Find out the purpose of God in you.
Ukisimama hapo, hutamuita Mungu, anakuja mwenyewe, anafuata kusudi lake, hakufuati wewe.
If you stand there, you'll never call God. He will come direct to himself. He will follow his purpose. He'll never follow you.
Na kusudi likitimia,
And the purpose once is fulfilled, then you will prosper more than before.
na utafanikiwa sana, ili Mungu atukuzwe katikati ya miungu.
For the glory of the God in the midst of the gods.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuangalie pointi ya mwisho.
Let's focus on the last point.
Kusudi linaweza kukulinda kiuchumi katika mazingira magumu.
The God's purpose in you can protect you in difficult moments.
Kusudi linaweza kukulinda
The God's purpose can protect you.
kiuchumi katika mazingira magumu.
It can protect you economically, particularly in the difficult moments.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:1 hadi 9.
The book of 1 Kings 17, verse 1 to 9.
Wafalme wa Kwanza 17:1 hadi 9.
Wafalme wa Kwanza 17:1 hadi 9. Basi Eliya Mtishbi wa Wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Amen.
Amen. 1 Kings 17, 1 to 9. The Bible says, Elijah was a prophet from Tishbe in Gilead. One day he went to King Ahab and said, I am a servant of the living Lord, the God of Israel, and I swear in his name that it won't rain until I say so. There won't even be any dew on the ground. Later, the Lord said to Elijah, Leave and go across the Jordan River so you can hide near Cherith Creek. You can drink water from the creek and eat the food I have told the ravens to bring you. Elijah obeyed the Lord and went to a river near Cherith Creek. Ravens brought him bread and meat twice a day, and he drank water from the creek. But after a while, it dried up because there was no rain. The Lord told Elijah, Go to the town of Zarephath in Sidon and live there. I have told a widow in that town To give you food.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the
Umuhimu wa kulinda kusudi.
importance of protecting the purpose.
Kusudi linakusaidia wakati wa majira magumu.
The purpose helps you in the difficult times.
Eliya ametabiri habari ya ukame.
Elijah prophesied on the issue of drought,
Mungu ameachia adhabu.
and then God provided the punishment.
Na Eliya kwa sababu ni mtumishi wa Mungu,
And because Elijah was a servant of the Lord,
anatembea kwenye makusudi ya Mungu.
he walks in God's purpose.
Katikati ile changamoto anapewa hifadhi.
In the midst of the challenge, he was given the settlement.
Akaambia nitaleta kunguru wa kulishe.
Then the God told Elijah, "I will bring the ravens to feed you."
Wakamletea chakula asubuhi na jioni.
And then ravens brought, given Elijah food twice a day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Eliya amejificha, analishwa.
So Elijah is somewhere hiding himself and feeded.
Kule mjini wanapita kwenye njaa kali.
And in the city are passing the great hunger.
Mungu analinda kusudi la Mungu kwa Eliya asife.
God is protecting his own purpose for Elijah not to die.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na yale mazingira yamefika hatua sasa, mazingira yamekuwa ni makame.
And the environment was had drought.
Mungu anampeleka kwenye msimu mwingine mpya wa kumtunza.
But God, he takes Elijah in the new season of keeping him.
Anapelekwa kwa mjane.
He's taken to the widow.
Alikuwa anakaa analala porini,
He was sleeping in the forest.
kuna baridi, hakuna moto,
There is cold, no fire.
hakuna kitu chochote kizuri kizuri.
There is not anything good there.
Lakini sasa anatolewa pale,
But he was transferred.
anapelekwa mjini,
He was transferred there in that particular condition and taken to town.
analala kwenye kitanda, anapata joto.
And he sleeps on bed. He gets a little bit warm.
Msimu wa pili unakuwa ni bora kuliko msimu wa kwanza.
The second season becomes better than the previous one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tamani kwenda msimu mwingine kiuchumi.
Admire to get into the other season economically.
Usikubali kuridhika na hiyo hali.
Do not accept you in such condition.
Mungu ni wa hatua hadi hatua.
Our God is walks steps to steps.
Anatupa neema hata neema.
He provides grace to grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini sema na watumishi wa Mungu
Let me speak to the servants of the Lord who works in the altar.
wanaofanya kazi madhabahuni. Unaweza kuwa ni mchungaji au jina lolote unaloitwa kanisani kwako.
You might be a pastor or in whatever name you are called in the church.
Tuko nyakati za siku za mwisho.
We are in the end of times.
Ni majira ya kuvua mavazi ya dini.
It's a time to wear out the religion clothes.
Majira ya siku za mwisho, mambo mengi yatakuwa ni magumu.
The end of times, a lot of things will be tough.
Labda nilitafakari kidogo
Maybe I was meditating a little,
baadhi ya zile nchi
especially in some nations which
ambao wamepigwa na corona.
are highly beaten by corona.
Hakuna kukutana kanisani,
There is no the issue of gatherings, especially in the churches, no offering.
hakuna sadaka. Sasa wachungaji waliokuwa wanategemea sadaka za waumini wao,
So for the pastors who are depending on the offerings from the church worshippers or followers, so there is no offerings.
hakuna tena sadaka. Na hao waumini hawafanyi kazi,
And those church members are not working,
wamezuiliwa majumbani kwao.
have been told not to go out of their home.
Sasa kama mchungaji ulikaa kwenye kiti cha dini,
So if a pastor has been sit on the religion chair,
ukifuata askofu anakuambia sina kitu.
if you go to the bishop and ask something, he told you, "Nothing I have."
Ukienda kwa kondoo wako anakuambia sina kitu.
If you go to your church members, they tell you that nothing they have.
Ndicho kilichotokea kwa Eliya.
That is what happened to Elijah.
Eliya hakutunzwa na waumini wa kanisa lake,
Elijah was not kept Or cared by his church followers.
Alitunzwa na kunguru.
He was taken care by the raven.
Lakini msimu ulipokuja wa pili,
But after the arrival of the new season,
hakupelekwa kwa mtu wa kanisani kwake,
he was not taken to the church member.
akapelekwa nchi nyingine,
He was taken to the other country, the country of Sidon,
nchi ya huko Sidoni, watu wasiomjua Mungu wake.
the people who does not know Elijah's God.
Lakini Mungu anasema, nimemwagiza mjane akutunze,
But God says that I have commanded a widow to take care of you,
nimemwagiza mjane akulishe.
that I have commanded a widow to feed you.
Kwa hiyo kusudi, tukikaa kwenye kusudi,
So if we shall stay in the purpose,
hata kama hakuna mafungu ya kumi, mtu Mungu anainua mtu wa mbali,
no matter there is no tithe, God can raise a very distant person
anafanya kitu kwenye maisha yako.
and can do a great thing in your life.
Anainua mtu mwingine ambaye hata hajaokoka kabisa,
He can raise a person who is not saved totally and does not know your God, but God can use him.
hata hamjui Mungu wako, lakini Mungu anamtumia. Huu ni mkate kwa watumishi wa Bwana.
This is a bread for the servants of the Lord.
Achilia kiti cha dini yako,
Just get out from the religion chair.
vua vazi la dini yako.
Take out the religion cloth.
Msimu unaokuja
The coming season,
kuna majira yatakuja, yatakuwa ni makame.
there are seasons which will be full of drought.
Ukikaa kwenye kusudi, hata sadaka hazipo kanisani,
If you stand in the purpose, even if offerings won't be appearing in the church, still your God will be alive.
bado Mungu wako anaishi, ana majibu wakati huo.
He has answers for you.
Atamuinua Koreshi wako
He will raise a Cyrus.
kutoka nchi nyingine,
He will raise your Cyrus from the other nation, from the other nation and country.
kutoka taifa lingine. Mungu atamwagiza kwa ajili yako,
God, He will order him and send him for you,
kwa sababu analinda kusudi lake ndani yako
because He is protecting His purpose in you, so that it can't be perished until it is fulfilled.
lisipotee mpaka litimie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tamani leo twende
I would like today,
tukaombe nguvu za Mungu
I just want to go and ask for the power of the Lord
za kutusaidia kwenye eneo la uchumi.
to help us in economy sphere.
Tuna nguvu kwenye huduma,
We have power in the ministry.
tuna nguvu kwenye maombi, lakini kuna nguvu maalum inaletwa kwa ajili ya uchumi wako,
We have power in prayers. But there is a special power which will be brought special for your economy.
na hiyo nguvu ina ufunuo ndani yake kwamba ufanyeje ufanikiwe,
And that power has got revelation within it that what thing you will do or you are going to do for you to succeed.
na hiyo nguvu inakupa kibali
And that power gives you favor.
mahali popote ulipo.
Wherever you are,
Nguvu ya kupata utajiri ikiwepo ndani yako
the power of getting rich, if will be in you,
inakupa njia pasipo na njia,
it gives you a way where there will not be a way.
kwa sababu tupo kwenye kanuni,
Because we are in the principle.
tumepita tukifanyia kazi ardhi yetu.
We have passed and dealt with our land.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapokufunika,
So if the power of the Lord cover you,
ardhi inasema amestahili,
then the land says that you deserve.
mbingu zinasema amestahili,
Then the heaven says he deserves.
fedha inasema amestahili, kwa sababu Mungu alivifanya hivyo vyote,
Money says he deserves. Because God who has done all of that, He has released power in you.
ameachilia nguvu ndani yako. Karibuni tumwabudu Mungu aliye hai.
Yes, so welcome to us. We worship the living God.
Tunapokwenda kumwabudu Mungu,
By the time you are going to worship God,
mahali popote ulipo
in everywhere you are,
unayefuatilia,
who follow us, worship with us,
abudu pamoja nasi ili tukaombe pamoja nasi,
so that we pray together,
ili Mungu achilie nguvu ndani yetu.
so that God could release His power in us, and that power to help us to do His will
Hiyo nguvu itusaidie kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye eneo la uchumi.
in the economic sphere.
Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kujenga yaliyo magumu, unaweza.
Yaliyo magumu, unaweza, Yesu, unaweza,
Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu.
Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tutarajiayo, yaliyo magumu, unaweza, Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu.
Nafsi yangu ya kutamani.
Jesus.
Unapoingia kuabudu, zidi kuingia uweponi mwa Bwana, zidi kuingia uweponi mwa Bwana. Nafsi yako imtamani Yesu, nafsi yako imtamani Mungu aliye hai,
May you desire the living God.
nafsi yako imtamani Mungu
May your soul believe God.
kama yale yanavyoonyesha huko maji.
As the way is anxious of water.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto,
Bwana.
Raise your hands before God.
Sema, e Mungu Baba,
Dear God,
katika damu ya Yesu ninakushukuru e Mungu kwa ajili ya saa hii.
in Jesus' blood, I thank you, Lord, for this particular moment.
Umesema nami umuhimu wa nguvu zako katika kusudi lako kutimia ndani yangu
You have spoken to me the importance of your power in the fulfillment of your purpose in me, in the sphere, the rich sphere, living God,
kwenye eneo la utajiri. E Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Jesus' blood, we get into the holy through the blood of Jesus.
Ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa ajili ya kila dhambi itakayonizuia nisiingie weponi mwako, nisiingie kwenye madhabahu yako,
I repent. I ask for forgiveness for anything which will limit you to enter in your existence, so as I, which you won't allow me to enter in your altar,
nisiingie ndani ya utukufu wako.
or not in your holiness.
E Mungu nisamehe.
Forgive me, Lord.
Damu ya Yesu inipatanishe na nafsi yako.
Blood of Jesus. May the blood of Jesus join me with yourself.
Damu ya Yesu nipe kibali
May it gives me the favor once I get before you.
napoingia mbele zako, nguvu zako zinilaki.
May your power embrace me.
Ninapoomba e Bwana, ukaachilie nguvu zako ndani yangu
Once I pray, may you release your power in me of getting richness.
za kupata utajiri. Hizo nguvu zitembee na maarifa,
And that power, let it go with wisdom.
hizo nguvu zitembee na ufahamu,
And may that power goes with knowledge.
hiyo nguvu itembee na maelekezo
And that power, may it works with direction on how to prosper in this particular season, end of times, in Jesus' blood.
jinsi ya kufanikiwa katika majira haya ya siku za mwisho kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe.
Keep on praying wherever you are.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, sema na Mungu, nataka nini?
Open your heart. Open your heart. Talk to God and tell Him what you need.
Mbingu ziko wazi saa hii.
Heavens are open this time.
Mungu anasema nami nataka nikatafuta mtu.
God says that He found a person.
Mungu anatafuta watu katika muda huu.
God is searching people in this particular moment.
Ni muda wako binafsi
It's your time personally.
wa kusema na Mungu.
Talk to God.
Unajua unamhitaji Mungu kwa kiwango gani?
You know how level you need your God.
Kama hujui mapenzi ya Mungu kwako, mwambie Mungu muda huu, nijulishe makusudi yako
If you don't know the will of God to you, tell God this time, let me know your purpose in my life.
katika maisha yangu. Mwambie Mungu ajidhihirishe kwako,
Tell God to reveal Himself to you, and He releases His power of getting rich through the power of the blood of Jesus.
achilie nguvu zake za kupata utajiri kwa nguvu ya damu ya Yesu. Mungu anakujilia, amekupa nafasi ya kusikia
God is coming. He has given you a time, a chance to hear His word.
neno lake, analifuatilia saa hii
Now He's staying close to that word in your life.
kwenye maisha yako. Unayetufuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia DVD, sema na Mungu wakati huu.
The one who follows through Facebook, YouTube, and DVD, talk to God in this time.
Mungu anakusikia.
God is hearing you.
Mungu yuko mahali popote.
God is everywhere.
Sema na Mungu, anakwenda kusikia.
Talk to God. He's going to hear.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye nafasi yangu mbele zako e Mungu, kwa damu ya Yesu.
Father, in the name of Jesus, I stand in my own position before you, God, through the blood of Jesus.
Ninaomba e Bwana, kwa ajili ya kila mtu aliyesikia habari njema za ufalme wako katika muda huu.
I pray for everybody who has heard this news of your kingdom in this particular moment.
E Mungu uliye hai, sawa sawa na mapenzi yako, achilia nguvu zako juu yao, achilia nguvu zako juu yao, achilia uweza juu yao
Living God, in accordance to your will, allow your power on them. Allow your power on them. Allow it on them
kwa ajili ya kuwafanikisha katika kazi ya mikono yao, kwa ajili ya kuwafanikisha katika kazi za ofisini,
for them to prosper in their works of their hand, to prosper them in the work, in the office works, for them to prosper in everything which they are doing it legally.
kwa ajili ya kuwafanikisha kwenye kila kitu ambacho wanakifanya kwa halali. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, achilia uwezo wako juu yao.
Living God, through the blood of Jesus, allow your power on them.
Kila anayefuatilia mahubiri haya,
Anyone who follows this preachings,
kila anayefuatilia mafundisho haya, e Mungu uliye hai, mkono wako uwe juu yake, mkono wako uwe juu yake, katika mataifa mbalimbali.
the one who follows this teachings, living God, may your hand be upon him. May your Upon him in different nations,
Tembelea kule Nigeria,
as Nigeria,
tembelea kule Afrika Kusini,
touch even in South Africa, different nations who follows this ministry.
mataifa mbalimbali wanaofuatilia huduma hii. Ee Mungu uliye hai, ulimfuata Koreshi katika nchi ya mbali, ukaweka kusudi lake ndani yake
Living God, you followed Cyrus from the distant nation, and you put your purpose within him, and it got fulfilled.
na likatimia. Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, katika maombi hakuna umbali,
Living God, Jesus' blood. Within the prayer, there's no distance.
kinachotakiwa tu ni imani.
What is highly needed is faith.
Nami ninaamini ee Bwana unaweza kumsaidia mtu yoyote mahali alipo,
And I believe you can help him. You can help anybody. Everywhere he is, in any place he is, living God, may your
eneo lolote alipo. Ee Mungu uliye hai, mkono wako unafika alipo.
hand can reach wherever he is.
Kwa damu ya Yesu, fuatilia biashara zao.
The blood of Jesus. Follow their business.
Kwa damu ya Yesu, fuatilia kazi zao.
In Jesus' name. Follow their jobs.
Kwa damu ya Yesu, ufalme wako ushuke kwa kila anayefuatilia haya maombi kwa njia ya DVD.
In Jesus' name. May your kingdom come. Anyone who follows these prayers through DVD, God, follow him.
Ee Mungu, mfuatilie, nguvu zake zimjilie,
May your power follow him.
achilia nguvu zako ndani yake
Allow your power upon him of getting success.
za kupata utajiri katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Jesus' blood. Jesus' blood.
Ninaamini ee Mungu, katika jina la Yesu unayaweza mambo yote, na makusudi yako hakuna kuyazuilia.
I believe in Jesus' name, you can do anything. And your purpose, no one to limit them.
Makusudi yako ya kuachilia nguvu zako za kupata utajiri hakuna kuzuia kwenye taifa lolote, hakuna miungu ya kuzuia kwenye taifa lolote, hakuna mapepo ya kuzuia.
May your purposes of releasing your power, of getting rich, no one to stop. In any nation, no gods to limit. In any nation, there are no demons to limit.
Damu ya Yesu iwafungulie watu mlango wa kukutana na nguvu zako kwa ajili ya nyakati
The blood of Jesus, may it open people's door of meeting your power, special for the times,
za majira, siku za mwisho.
the end of time season, because of said, the lasting glory of your temple will be greater than the former one.
Maana umesema utukufu wa mwisho wa nyumba yako utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako.
Money belongs to you and gold as well.
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu achilia utukufu wako katikati ya nyumba yako, katikati ya kanisa lako, achilia utukufu wako kwa jina la Yesu.
Living God, in Jesus' blood, release your glory. The minister of your temple, the minister of your church, release your glory in Jesus' name.
Achilia utukufu wako katikati ya kanisa ili ijulikane katikati ya miungu ya kwamba ni Mungu unayehukumu katikati ya miungu.
Release your glory in the midst of the church, so as you to be known in the midst of God that you are the God who sentences in midst of the gods.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
In Jesus' name, we have prayed and believed.
Amen.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Neema ya kuwa na kongamano la maombi. Tulianza Jumapili hapa asubuhi na leo ni siku ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanifahamu, wageni ambao tunao leo, naitwa Mwalimu Harrison Mathias Mzava. Bwana amenipa hii neema ya kufundisha, amenipa neema pia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepata neema ya kuwa live Facebook. Mafundisho yote toka Jumapili jioni yapo kwenye ukurasa wangu wa Facebook Harrison Mzava. Kwa wale ambao natumia mitandao ya kijamii, ukiingia kule utakuta mafundisho toka Jumapili jioni mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii watu wanafuatilia pia live, na namshukuru Mungu alitupa maelekezo kuwa na lugha mbili, lakini leo mwenzangu ana dharura, ana safari ya Kibati, atakuwepo baadaye. Haleluya. Lakini kwa kuwa na lugha mbili, Mungu alikusudia tena maombi ya kimataifa. Na namtukuza Mungu kwamba nimeona mataifa mbalimbali wakifuatilia ile kongamano la maombi, mabara yote.
Watu kutoka Asia, China, maeneo mbalimbali ya Ufilipino na maeneo mengine ya Ulaya. Nimeona watu kila mahali wakifuatilia hili kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwa ni ajabu wa hapa kanisani usifuatilie hata kidogo. Kama kuna watu wana comment kutoka Korea kwamba tumeona kitu kimeendelea hapo, sasa wewe wa hapa itashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mafundisho yatakuwepo kwenye ukurasa wangu wa YouTube, kule ni Harrison Channel. Ukiingia kule utapata mafundisho haya, lakini pia ni mwanzo mpya wa mafundisho kuwepo kwenye mfumo huo wa mitandao ya kijamii. Tutakuwa tuna semina kama hizo, tutakuwa na huduma mbalimbali. Hii imekuja kwamba ni uzinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeandaa DVD kwamba tutakuwa tuna kamera imehifadhi mafundisho yote toka Jumapili jioni mpaka na haya pia. Haleluya. Na nimetamani kwamba wataalamu wetu watutolee DVD mbili, angalau siku nne iwe moja na siku nne iwe moja, ili tupate DVD mbili kwa mafundisho ya siku zote nane. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujumbe unaosema umuhimu wa kuitumia damu ya Yesu katika uchumi wa siku za mwisho. Ili tumejifunza toka siku ya Jumapili asubuhi na ujumbe kwenye kitabu kile cha Ibrania 12, Ibrania 9:11 hadi 12. Neno ambalo tumekuwa nalo la msingi ni Ibrania 9:11 hadi osamani pa hadi 15. Malango inasema hivi: lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema atakayokuweko kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake siyo ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakaswa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyoko chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya milele, ahadi ya urithi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukitafakari sana habari za damu ya Yesu, kwa nini na umuhimu mkubwa katika majira siku za mwisho. Na tunaona majira siku za mwisho alianza toka siku ya Pentekoste. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoeli kwamba katika siku za mwisho Mungu atamwaga Roho wake Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Na tukaona jambo likatimia siku ya 50 baada ya Kristo kupaa, inaitwa siku ya Pentekoste. Ndio pale nyakati za mwisho zilianza. Lakini kwenye nyakati za mwisho kuna majira tofauti tofauti ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ambayo tumeangalia ni vita itakayoibuka au ambayo ipo kwenye eneo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona tukifuatilia ukurasa wangu wa Facebook, na nimeona kundi kubwa sana la watu kutoka Afrika Magharibi, na wao wakionyesha utendaji kazi wao kupitia uchumi kwenye masuala ya pesa. Nimeona makundi makubwa wakijaribu na kujitutumua kidogo. Kwa hiyo haya mambo si mambo ambayo labda tunayatafuta ng'ambo, ni mambo yapo kwamba mfumo wa kiuchumi wa sasa unafanya kazi zaidi ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta zaidi msaada wa miungu kwenye biashara zao. Kwa kuna mfumo wa sadaka, kuna mfumo wa ibada Watu wanatafuta nguvu ya kuwasaidia ili kufanikiwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, na wale ambao wapo kanisani ni lazima tujipange vizuri na Mungu ili neema Mungu itusaidie kufanikiwa. Sasa mahali penye mfumo wa ibada, nguvu ambayo inaweza kutusaidia kushinda kwenye haya mashindano ambayo yapo na ambayo yataongezeka zaidi ni kupata ufahamu wa kutosha katika kuitumia damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ndani yake ina nguvu ya kushinda sadaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yoyote ambayo inatolewa ulimwengu huu wa sasa. Kitabu cha Ibrania kinasema kwamba kama damu za ndama na damu za wanyama ziliweza kutakasa, anasema si zaidi sana damu ya Yesu. Kwa hiyo kama damu za wanyama ziliweza kufanya ibada na zikatoa matokeo kipindi cha Agano la Kale, vivyo hivyo kwenye kipindi hiki cha Agano Jipya wako ambao wanatumia damu nyingine kiibada na wanaona matokeo. Mungu atusaidie sana. Wanatoa damu za watu, damu za wanyama, na wanafanya ibada mbalimbali kwenye mfumo wa kiuchumi ili kupata nguvu ya rohoni kuwasaidia mwilini. Sasa damu ya Yesu inazidi nguvu yoyote ya sadaka yoyote. Haijalishi ni sadaka gani, kwa tunapoweza kuitumia damu ya Yesu kiibada kwenye mfumo wa uchumi, kuna nguvu inatusaidia kuweza kushinda kwenye mashindano makubwa ya kiuchumi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Majira tunayoendea ni lazima tujulikana kwamba uko upande upi, wa Mungu au wa Shetani. Maana atakosekana wa katikati. Maana atakayesimama katikati atajikuta hawezi kupata chochote. Lakini atakayekuwa upande mmojawapo itaonekana. Kwa hiyo Mungu anatupa ujumbe utusaidie namna gani tujipange kupitia damu Yesu itusaidie kushinda vita mashindano katika masuala ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Hagai 2:9 itasoma pale hadi 10. Samahani, ni 8 hadi 9. Anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafunua kutoa majibu ambayo kizazi hiki kinajihoji. Kizazi hiki kinaona kwamba ufalme wa giza ndio wenye pesa. Nguvu za giza ndizo zinazotoa mafanikio kiuchumi, na kundi kubwa limeelekea upande huo ili fanikiwe yumkini hata walio wa Kristo. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anatoa majibu kwamba pamoja na mambo yote, lakini fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Anasema na utukufu wa mwisho nyumba utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nyakati za hatari, kuna mambo mengi. Sasa Mungu anaruhusu nguvu kubwa itusaidie kwenye eneo la kiuchumi katika majira siku za mwisho. Haleluya. Unataka ufuatilie, fuatilia Facebook, utaona kila kitu. Siwezi kupita, tumepita siku zote hizo 7, leo ni siku ya 8. Lakini natamani kwa kitu kidogo ambao ni mgeni amekuja siku leo upate angalau picha kidogo. Tumepita tukiangalia mambo mengi sana. Leo tunaangalia kipengele kifupi kinachosema sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Ni kipengele kifupi tukiangalia asubuhi ya leo. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Kitabu kile cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3:1 hadi 3. Sadaka zinavyotolewa kwa miungu. Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Nitasoma tena Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Iniunganishe na hapo. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata picha fulani kwamba nyakati za siku za mwisho, moja ya changamoto itatokea kwenye eneo la pesa. Kwenye mfumo wa kiuchumi watu watapenda pesa. Watu watakuwa na mahangaiko makubwa sana kwenye pesa. Kwa nini? Kutakuwa na mahitaji mkubwa wa pesa, sababu kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini anasema moja shina mabaya ni kuipenda pesa, ambao wengi wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Haleluya. Huu ujumbe unasema na Mkristo, sio mpagani. Na wengi kuipenda hiyo wamefarakana na imani, kwa maana kwenye masuala ya pesa wanamwacha Mungu aliye hai, wanaenda kutafuta miungu mingine wafanikiwe kwenye maeneo ya kiuchumi. Ni Wakristo kabisa hao, neno alisemi na wapagani. Mungu asaidie sana. Huko kwenye mfumo ambao upo, Wakristo wengi wamejikuta wakienda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada wa kufanikiwa kiuchumi, na wengi wamepata changamoto nyingi. Shetani hawezi kukupa kitu kama hatapata faida ndani yake. Kwa shetani anaweza akaachilia mafanikio fulani, lakini kuna matokeo yatatokea baadaye yatakuwa ni mabaya kuliko kupata ile pesa. Mungu asaidie sana. Amen. Shetani siku zote huja ili aibe, achinje, aharibu na kuangamiza. Kwa hiyo shetani hana kizuri hata siku moja. Kwa hiyo mtu anapofarakana na imani na kwenda kutafuta msaada wa miungu ili afanikiwe kiuchumi, ingawa kwa nje ataona kana kwamba anafanikiwa, lakini kuna matokeo mabaya ya maangamizi atakuja baadaye. Mungu asaidie sana. Kwa Mungu atusaidie watumishi wa Bwana, tumshike Yesu kweli kweli. Kama ni Mkristo na upo kanisani, fuata njia za Kristo kwa 100%. Maana anasema fedha ni mali yake, sio mali ya miungu. Fedha sio mali za wachawi. Fedha sio mali za waganga. Mungu asaidie sana. Nimeshangaa sana kwa naeleza kidogo hapa. Nimeona baada ya kufundisha habari ya kiuchumi na kuona maombi ya kimataifa, nimeona waganga wa kimataifa wanaotoa pesa wakinifuatilia kwenye ukurasa wangu wa YouTube na kuonyesha utendaji kazi wao. Kwa kuna watu wengi ambao majira haya wanapata msaada huo, lakini matokeo yake mwisho ni magumu sana. Biblia inasema wazi kwamba itamfaidia nini mtu akapata kila kitu lakini aende jehanamu ya milele? Kuna faida gani hapo? Duniani tuna muda mchache mno, wastani miaka 70, 80 kuwa na nguvu, ukizidi sana kwa neema Mungu 90 au 100, lakini walio wengi hawafiki 100. Sasa huu muda mchache ambao tunaishi unafarakana na imani ya kuabudu Mungu aliye hai, unaenda kutafuta msaada wa uganga ili ufanikiwe, hatimaye unakwenda jehanamu ya milele. Kuna faida hapo? Lakini kingine unakufa vibaya, maana zile pesa zina masharti. Mwisho wa siku atataka damu, na utatafuta damu za watu, mwisho utataka damu yako mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa mambo haya ni kuangamia. Mungu asaidie sana. Kitabu cha Ezekieli 16 17 hadi 21. 16 17 hadi 21. Biblia inasema hivi: pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao, viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu. Pamoja na hayo uliwatoa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao? Mungu atusaidie sana. Mungu anasema hapa na kanisa kwa mfumo wa uasherati au kwa mfumo wa zinaa. Kanisa ni bibi harusi, kanisa ni kama mke mbele ya Kristo. Hasa anasema kwamba kanisa linafanya uasherati. Mungu amebariki, ameachilia fedha na dhahabu, kaachilia chakula, kaachilia mafuta na vitu mbalimbali. Lakini anasema umetwaa katika vitu vyangu ukajifanyia wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba. Tumejifunza pale kwamba wengi wakaikana imani. Kama ni Mkristo, unapokwenda kutafuta msaada kwa waganga kiroho unazini. Unapoenda kwa mganga, hakuna mganga ambaye utaenda kwenye madhabahu yake asitake sadaka. Lazima atake sadaka, lazima atake fedha, atake kuku, atake ng'ombe, atake kondoo. Sasa nasema umechukua vitu ambavyo nimekubariki navyo, umevipeleka, umefanya ukahaba na miungu mingine. Umekwenda umeiabudu, umekwenda umeitumikia. Lakini vitu kama nilivyosema, nimekupa fedha yangu. Hapa amesema kwenye kitabu cha Hagai kwamba fedha ni mali na dhahabu ni mali yangu. Mungu anajisikia vibaya, aliyeumba fedha na dhahabu, aliyekupa mavazi na chakula, kila kitu, unavichukua unaenda unaabudu miungu mingine. Mungu anajisikia wivu, anajisikia vibaya. Miungu haijaumba chochote, miungu haina pesa, miungu haina wanyama. Miungu kazi yake ni kuiba vya Mungu kupitia hila. Na Mungu anasema haitoshi, ukachukua wanao ukawapelekea. Anasema watoto ulionizalia umetoa kafara kwa miungu. Mungu asaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni kitu ambacho hakipendezi kabisa. Mtoto wako uliyezaa kumtoa kafara kwa miungu ni kitu ambacho hakifai kabisa. Biblia inaweka wazi, nafsi ya mtu hakuna kiwango cha thamani duniani. Nafsi ya mwanadamu ina thamani kuliko vitu vyote. Mungu hafurahii kuona kanisa, watu ambao wanamjua Mungu wanahubiriwa asubuhi na jioni, wanahubiriwa Jumapili na Jumapili, alafu Mungu anamshangaa Mkristo huyo anaenda kutafuta msaada kiuchumi kwa miungu, anatoa sadaka ya damu ya mwanae kwa miungu ili afanikiwe. Hiyo dhambi sio utakwenda kuitubia wapi? Ile nafsi na kulilia. Damu ikitolewa isipokuwa ikimwaga pasipokuwa na hatia, hiyo damu inalia. Damu ya Habili ililia mbele za Bwana ikidai kisasi. Kwa hiyo unaweza ukatoa mtoto sawa, ukafanikiwa, lakini hiyo damu itakulilia maisha yako yote usipotubu. Mungu asaidie sana. Inasema na kanisa hapana. Inasema na watu wako Facebook. Inasema na watu wako YouTube. Mfumo wa uchumi usipojipanga kwa Mungu vizuri, ni rahisi sana kukengeuka na kumwacha Mungu aliye hai. Na kwenye ukengeufu Roho ya kupenda pesa ikiingia ndani ya mtu anafanya chochote ili apate pesa. Mungu asaidie sana. Pesa tunaihitaji, lakini tukipenda kuliko kiasi, tunafanya chochote kile ili tuipate hiyo pesa. Ni hatari. Fedha ni jawabu la mambo yote, lakini lazima tuwe na kiasi kwenye masuala ya pesa. Lakini tukikosa kiasi, matokeo yanakuwa ni mabaya kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Kitabu cha Wafalme wa Pili 3:35 hadi 27. 25 hadi 27. Wafalme wa Pili 3:25 27. Alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenye nchi yao wenyewe. Mungu atusaidie sana. Nataka tuangalie nguvu ya sadaka ya damu ikitolewa kiibada. Hawa walikuwa vitani. Kwenye ile vita walikufa watu wengi sana. Damu ilimwagika kwa wingi mno. Lakini kuna mfalme wa Moabu katikati ya vita akaona kwenye vita ameelemewa, ameshindwa. Akatafuta mbinu ya kuchukua watu 700 ili apenye, akampambana mfalme wa Israeli, akashindwa. Akakuta mbinu zote za kivita zimeisha na kaferi. Akamtoa mwanae wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza, akaenda juu ya ukuta akamtoa sadaka. Kile kitendo alichokifanya Israeli walipoona walichukizwa mno, wakaacha vita karudi katika nchi yao. Walikuja kupambana na Israeli wakapigwa mpaka pepo mpaka kwenye nchi yao wenyewe, na vita iliwaelemea sana. Lakini yule mfalme baada ya kutoa kafara ya mtoto, vita ikaisha. Kumbuka, kwenye ile vita ilimwaga damu nyingi sana, watu walikufa wengi vitani, lakini ile damu ya kiibada ilifanya kitu cha ajabu sana, vita ikaisha. Mungu asaidie sana. Kwa damu ikitolewa kiibada na ina matokeo. Mtu akifa kwa ajali bahati mbaya, damu imetoka. Lakini kama hiyo ajali imepangwa na kuzimu ili wapate damu kiibada, inakuwa na matokeo chanya. Lakini vile ambavyo anaenda kwa mganga na ukatoa sadaka ya damu ya mwanao, ina matokeo pia chanya. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kanisa, tumtafute Mungu aliye hai. Mwambie rafiki, mtafute Mungu aliye hai. Usifuate tena miungu. Mungu wetu anatosha. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Simama tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai. Neno lako liko wazi kabisa. Tupo nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Watu watapenda fedha kuliko Mungu uliye hai. Na katika kupenda fedha kuna kwenda kuitafuta miungu mingine, na huko Bwana kuna uharibifu, kuna uovu. Mungu uliye hai, ninaomba toba ajili ya nafsi yangu. Ikiwa nilienda kwa mganga kutafuta msaada, naomba leo nisamehe. Naomba damu ya Yesu nioshe. Naomba damu ya Yesu nikomboe pamoja na mali zangu. Mungu uliye hai, ikiwako kuna mwanafamilia Ikiwa ni baba au ni mama au ni mtoto ndani ya familia amekenguka katika imani, ameiendea miungu migeni kutafuta msaada wa kiuchumi. E Mungu uliye hai, tumeona kwa wazi miungu inataka sadaka, miungu inataka damu. Ni nani ajuae ya kwamba damu yangu inatafutwa na miungu kwa ajili ya mwanafamilia aliyeenda kwenye hiyo miungu akaisujudia? E Mungu uliye hai, asubuhi ya leo ninaomba damu ya Yesu ikaniokoe na mitego ya mauti inayonifuatilia na familia yangu. Kwa damu ya Yesu, kila mitego ya kafara iliyotegwa ulimwengu wa roho ili kunifuatilia na familia yangu, naomba damu ya Yesu iniokoe. Bwana, ninatangaza katika ardhi hii na katika mbingu, kwa damu ya Yesu sitakufa kwa kafara. Kwa damu ya Yesu, kafara za nchi, kafara za kimataifa, kafara za ajali zinazotolewa kwenye mabasi. E Mungu uliye hai, ninatangaza sitakufa bali nitaishi kwa damu ya Yesu. Mfumo uliotengenezwa katika mabasi ili kutoa kafara kwenye vipindi fulani vya mwaka, kwenye majira fulani ya miaka. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu unitenge na hayo majira, unitenge na hizo nyakati, katika damu ya Yesu. Kila mifumo ambayo imetengenezwa na viongozi wa nchi, iliyotengenezwa kwenye majira ya kisiasa, iliyotengenezwa kwenye mifumo ya uongozi, na hiyo mifumo inadai damu katika taifa langu. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninakimbilia uweponi mwako, nikiomba damu ya Yesu ikaniokoe na maagano ya mauti yaliyotengenezwa kwenye ardhi yangu, kwenye nchi yangu, kwenye taifa langu. Kwa damu ya Yesu ninajitenga na kila ibada za miungu migeni iliyotengenezwa ili tuishi ndani yake kama taifa, ili tuishi ndani yake kama ukoo, ili tuishi ndani yake kama kabila. Kwa damu ya Yesu inajitenga na kila mfumo wa ibada za miungu. Kwa damu ya Yesu inajitenga na kila mfumo wa kafara. E Mungu uliye hai, naomba uniokoe na mitego yote ya mauti ambayo hata sijaitaja. Maana neno lako inasema, ashukuriwe Mungu atenda mambo makuu zaidi ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tutendavyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu zetu ndani yetu. Atukuzwe ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, amen. Shangilie kwa ajili ya.